Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa shafi'ana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-karim al-amin as-sadiq al-wa'd, wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa hadihi واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, ndugu watazamaji, na kuomba rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na masahaba wake na watu wake wa nyumbani na Waislamu wote kwa jumla, wanaume kama vile wanawake, wakubwa kama vile wadogo, mpaka siku ya Kiyama. Basi ndugu mtazamaji, katika kipindi iliyopita tulikuwa tukizungumzia fadhila ya Suratul Baqara, ambaye ndani yake tutakuwa tutaizungumzia biidhnillahi aya za siyamu ndani ya Qur'ani tukufu. Tulisema ya kuwa aya siyamu inapatikana ndani ya Suratul Baqara, kwa hiyo hatukuwa na budi ya kuizungumzia Suratul Baqara au fadhila ya Suratul Baqara. Tulileta takriban hadithi mbili au tatu ambayo huonesha wazi kabisa fadhila na utukufu wa Suratul Baqara, lakini hatukutoshekana hilo, bali kimekuja hadithi aina nyingi ambaye ni sahihi ambaye huonesha fadhila Suratul Baqara, lakini unatosheka na viwili kwa kuwa ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hakuna tena ziada katika hilo. Ama katika hiki kipindi, ndugu mtazamaji, tutaanja biidhnillahi kuizungumzia au kuitafsiri au kusherehesha aya za siyamu ndani ya Qur'ani tukufu. Na leo insha Allahu tunaanja na aya siyamu inapatikana katika Suratul Baqara. Allahu subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa katika aya ya siyamu anasema ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuanze kusherehesha na kuitafsiri hiyo aya mwanzo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa kutiba, anasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mlioamini. Hapa kabisa ndugu mtazamaji, tuna faida aina nyingi au faida nyingi kabisa, in sahha ta'biru kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mlioamini. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema ya kuwa ya ayyuhal mu'minun? Wanasema ya kuwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, hiyo ni faida ya kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mlioamini. Anasema Ibn Jauzi kwamba ndani ya Qur'ani kuna aina nyingi ya wito. Allah subhanahu wa ta'ala anaita waumini, na hapa ni tashrif kwa waumini, na kuna sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaita wito ya jinsi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya bani Adam. Hii ni jinsi kwamba wanadamu wametoka kwa Adam ambaye ni babu yetu alayhi salam. Na ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhal insan, hapo pia ni jinsi. Na kuna sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani ya ayyuha annas, anaita watu kwa ujumla. Hiyo ni aina za nidaa ndani ya Qur'ani, na aliyosema hiyo kauli ni baadhi ya maulama, Na miongoni wao pia ni Ibn Jauzi katika kitabu yake. Kwa hiyo hapo katika hiyo aya, ndugu mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mlioamini. Hakusema Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal mu'minun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala angesema ya ayyuhal mu'minun bila ya kusema alladhina, basi maana ingekuwa inaleta ya kuwa al-ahdu wal-istighraq. Na hii ni faida ya pili, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala laiti kama angesema ya ayyuhal mu'minun badala ya kusema kama vile iko ndani ya Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, basi aya ingeonesha maana wazi kabisa huwa inazungumzia kwa ahadi fulani au kwa mwaka fulani au kwa mwezi fulani au sehemu fulani. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana hikma ambaye anao, kutokamana na yani ukubwa na hikma ambaye anao jalla fi ula, akaisema ya ayyuhalladhina amanu. Anasema Sa'di, hakika ismul mausul, kwa sababu ya ayyuhalladhina ni miongoni katika asmaul mausula. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha Waislamu kwa ujumla, anaoita Waislamu kwa ujumla ambaye walikuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ambaye watakaofuata Mtume na masahaba wake na waliofuata masahaba. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema enyi ambayo mlioamini, na wala kusema enyi waumini. Angesema waumini tu peke yake, basi ingekuwa inaonesha waumini katika zama fulani au waumini katika sehemu fulani. Na hiyo pia ni faida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuaja hiyo aya kwa kusema kuwa ya ayyuhalladhina amanu. Na pia faida nyingine katika hiyo aya, ndugu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifu waumini, anasifu Waislamu kutokamana na imani ambayo wako nao moyoni. Hakika Muislamu ambaye yuko na imani moyoni, basi huyo tayari anasifiwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu nyingi tu katika Qur'ani, kwamba imani ambaye iko katika moyo yule Muislamu ambaye inajalia jalla fi ulahu amusifu huyo mwanadamu. Na hiyo pia ni faida. Ama faida nyingine, ndugu mtazamaji, kwamba anna al-imana shartu qabulu al-amal, kwamba imani ndio ni sharti ya kupokelewa kitendo. Usiokuwa na imani moyoni, basi ndugu mtazamaji, pia kitendo yako ni batil, kitendo yako haikubaliwi mpaka uhakikishe na kuakiri moyoni kwamba uko na imani zidi ya imani juu ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu ambaye Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha kwamba uwe nao na imani, mfano kama imanu billahi wa malaikati, na hiyo tutakuwa kuzungumzia katika kipindi ambaye ile ikuja biidhnillah. Na katika miongoni ya faida ambayo inapatikana katika hiyo aya, ndugu mtazamaji, kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka awafunze hawa waumini mambo ambaye kabisa ni muhimu sana. Ndio maana wanasema baadhi ya maswahaba kwamba idha sami'tu anna Allaha yaqulu fi Qur'anihi ya ayyuhalladhina amanu faalqi as-sam'a fa innahu imma amran wa imma nahyan. Asema hakika kama mimi nikisikia ndani ya Qur'ani Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi ambaye mlioamini, basi nitakuwa mwenye kutega masikio nisikie kwamba nataka nini kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima itakuwa kwamba Allah anataka aniamrishe katika jambo, na ima Allah anataka anikataze kwa kuifanya jambo. Kwa hiyo hivyo ndio walikuwa maswahaba wakisikia Qur'ani ambaye inaanza na ya ayyuhalladhina amanu, wanatega sana masikio kwa kuisikia kwamba anataka azungumze nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hapo pia kuna faida nyingine kama vile tulivyotangulia kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini. Na pia hivyo hivyo ndugu mtazamaji, wa ulama wana ikhtilafu kwamba hiyo aya ambaye Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, je, inazungumzia pia wasiokuwa Waislamu? Maanake Allah akisema ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mnaamini, je, wasiokuwa Waislamu wanaingia katika hiyo aya? Jumhurul ulama wanasema ya kuwa innal ladhina laysu bimuslimina dakhiluna fi hadhihi alaya, Wanasema jumhurul ulama kwamba wasiokuwa Waislamu, yani miongoni mwa Mayahudi na Manaswara, pia wanaingia ndani ya hiyo aya ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Walidhalika anasema Shaukani rahimahullah naklan an baadhi ahli ilmi, kwamba anachukua hiyo kauli kwa baadhi ya watu wa elimu wanawachioni, anasema kuwa innal mu'minina wal muslimina khussisu min babi khitabi tashrif la khitabu at-takhsis. Anasema kwa Shaukani rahimahullah kwamba hakika Waislamu na waumini wanazungumzia ndani ya Qur'ani na wanasifia ndani ya Qur'ani katika kipengele cha kuonesha ukubwa yao na utukufu wao na fadhila zao, lakini haiko khitabu ya khasa, haiko khitabu ya khasa. Maana yake Allah akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mliamini, anakusudia Waislamu ambaye wana daraja kuu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo hivyo pia anazungumzia na kuleta khitabu kwa wale ambaye wasiokuwa Waislamu. Hiyo ni kauli ya jumhur gisi wanasema, na dalili yao hawa jumhuru rahimahumullah ndani ya Suratul Mudaththir Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa inna illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Illa ashabal yamin, isipokuwa tu watu ambaye watakaokuwa kwa mkono wa kulia, yani watu wa peponi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wote miongoni ya watu wa peponi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema kuwa illa ashabal yamin fi jannati yatasayani, watu wa peponi wako tayari peponi, watu wa peponi wako tayari peponi. Yatasaalu, wanajiuliza wa ndugu zetu ambaye tulikuwa nao duniani, anil mujrimin, wako wapi wenye kufanya maasi, wako wapi wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wako wapi wenye kumfanyia ujeuri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anil ma salakakum fi sakar, nini nawapeleka motoni, nini napeleka huko ndani ya masakar? Ni wadi miongoni ya wadi ya moto wa Jahannam. Qalu kun, yani kwamba hatukuwa, yani tulikuwa hatuswali na tulikuwa hatuhimiza watu kutolea mayatima au kusaidia maskini mpaka mwisho wa aya. Maksudi kwamba wanajiuliza kwamba hawa waliokuwa na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako wapi? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa kuwa muda ni mafupi, basi hiyo aya na hiyo yani fahamu au fahamu tutaelewa katika kipindi ambayo itakuja baada ya hiyo kipindi. Basi usitukose kwa kuisikiliza maana hiyo aya na dalili ya jumhuri kwamba waumini au wasiokuwa waumini pia wanaingia ndani ya hiyo kalima ya ayuhalladhina amanu. Basi tukutane katika kipindi ambayo inakuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.